Niseme tu nikushukuruni sana kwa kuja katika hafla hii na nizidi kuwashukuru kwa kuweza kukubali kufikia hatua hii ya kutia saini na kusaidiana katika shughuli hii ya kulinda afya za wananchi na usalama kwa ujumla. Tunajua kwamba halmashauri zetu zinahitaji mapato, right, ili kuweza kuendesha mambo vizuri, na nguvu iliyoko huko ni kubwa chini huko na hatuwezi kuifikia. Kwa hiyo mapato tutapata kupitia pande zote mbili. TBS tuna shida ya mapato na halmashauri zina shida ya mapato. Kwa hiyo ndio tukae tufanye hivi ili tuweze kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri, kunakuwa na win-win situation, lakini vile vile tunaweza kuwahudumia wananchi kwa rahisi na kwa uhakika zaidi na kwa hali ambayo haitoleta mtafaruku aidha kiutendaji au kisheria. Hapo awali ilikuwa tunaifanya, lakini tulikuwa tunaifanya katika hali ya kificho ficho na kwa wasiwasi wasiwasi. Nimekuwa nikipigiwa simu nyingi kutoka kwa wakurugenzi kama nyie na watendaji kutoka mikoani huko kuona vipi shughuli tunaifanyaje, mbona tunashindwa kufuatilia vizuri. Lakini leo tukitoka hapa tukitia saini, basi tutakuwa tunaifuata hii, tutakuwa na nafasi nzuri hata ya kisheria ya kwenda kule chini na kuweza kufanya shughuli zetu kwa uhakika.
Mimi naitwa Mhandisi Amani Mafuru, nimekuja hapa kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa, lakini mimi ni katibu tawala msaidizi ninayeshughulikia sekta ya miundombinu. Ninamwakilisha, kwa hiyo nitakachokisema hapa ni kile ambacho amenielekeza niweze kukisema. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini najisikia pia faraja sana kupata nafasi hii na heshima niliyopewa na wenzetu wa TBS kwa ajili ya kuja kufungua hafla hii muhimu sana kwa taifa letu kama ambavyo mkurugenzi mkuu amezungumza. Ni hafla ya siku moja, lakini inahusu ushirikiano ambao Shirika la Viwango Tanzania na mamlaka za serikali za mitaa katika mkoa wa Dar es Salaam wamekubaliana kwamba ili masuala ya utekelezaji yanayohusiana na ushirikiano baina yao yaweze kufanyika, ni vizuri kukawepo tukio hili muhimu la kusaini mkataba wa makubaliano. Ndugu mkurugenzi mkuu na waalikwa wote, niseme tu kwamba hati hii ya makubaliano ambayo tunakwenda kuisaini leo pamoja na mambo mengine inaeleza kwa kina, kama alivyosema mkurugenzi mkuu, mambo ambayo TBS kwa msingi wa kisheria wanatakiwa kuyafanya. Lakini amezungumza pia kwamba wao kama wenyewe isingalikuwa rahisi sana kwao kuyafanya yote mpaka kwenda katika ngazi ya kule chini. Kwa hiyo wakaona ni vizuri kuanzisha mazungumzo kama alivyosema kuanzia mwaka 2019 baada ya mabadiliko ya kisheria mpaka kufikia leo, hatimaye suala hili limeweza kufikia mahali ambapo sasa tuwe na makubaliano yatakayosaidia kutekeleza shughuli katika ngazi ya halmashauri, lakini shughuli ambazo zinasimamiwa na TBS. Masuala yanayoenda kufanyika leo yanahusu huduma za ukaguzi na usajili wa majengo ya kutoa huduma za chakula kama vile maghala ya kuhifadhia chakula, maduka ya vyakula, hoteli, migahawa na watoa huduma za chakula kwa maana ya food caterers. Sasa tunavyofahamu sisi wote katika maeneo tunayotoka, watu hawa tunao sisi kule, pamoja na kwamba sheria inawataka TBS kuwasajili, lakini kama alivyosema mkurugenzi mkuu, serikali inafanya kazi kwa kushirikiana. Ushirikiano huu uko baina ya wizara na wizara, taasisi na taasisi, lakini pia katika mnyororo mzima wa ushirikiano TBS inakwenda kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo mategemeo yetu leo ni kwamba kusainiwa kwa hati hii ya makubaliano kunakwenda kuongeza ufanisi wa utoaji wa huduma kwa wakati bila ya kuathiri vigezo vya ubora na usalama wa walaji. Mkurugenzi mkuu amelizungumza hapa kwamba huo ndio msingi wa kisheria. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuzielekeza halmashauri zetu Kwamba tunakwenda kusaini makubaliano haya ili tuweze kutekeleza wajibu wetu kwa mujibu wa hati hizo. Hati ya makubaliano hiyo ina majukumu ambayo yatatekelezwa na manispaa zetu na jiji, lakini pia yataiwezesha TBS kuweza sasa kuexecute zile function zake kwa mujibu wa sheria.